Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Inna asdaqa alhadithi kitabullah wa ahsana alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi nnar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mpenzi wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napenda leo kuzungumzia mambo ambayo tunaweza tukafanya ili tupate fadhila za mwezi wa Ramadhan. Ndugu zangu Waislamu, sote tunajua kwamba tukaribia kuingia mwezi wa Ramadhan, na napenda kuzungumzia kidogo kuhusu mwezi wa Ramadhan na jinsi gani tunaweza tukafanya mambo ili tupate fadhila za mwezi huu. Ndugu zangu Waislamu, kwanza napenda kuelezea nini Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kuhusu mwezi wa Ramadhan. Allah anasema katika Quran, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, shahru ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Subhanallah. Ndugu zangu Waislamu, Allah anasema katika Quran, shahru ramadhan alladhi unzila fihi alquran, katika ndani ya mwezi huu wa Ramadhan hakika tumeishusha Quran. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, Quran ambao ni katiba ya Waislamu, Quran ambao ni kanuni ya Waislamu, na hudan linnas, yani ni uongozi kwa watu. Hii Quran ni uongozi kwa watu, imeshushwa ndani ya mwezi wa Ramadhan. Na tunaangalia hadithi mbalimbali pia zinasema kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akirudia Quran yote kamili mwezi wa Ramadhan pamoja na Jibril alayhi salam. Kila mwezi wa Ramadhan ikifika, Jibril anashuka anarudia Quran pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Quran nzima. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema faman shahida minkum ash-shahra falyasum, mtu yote ambaye atakaoshuhudia huu mwezi basi na afunge. Kwa hapa ndio amri imekuja sasa kwamba sisi tufunge mwezi wa Ramadhani. Mtu yoyote ambaye atakayeshuhudia mwezi huu wa Ramadhani na afunge. Sasa ndugu zangu Waislamu, jambo ambalo la kwanza tunaweza tukalifanya tupate fadhila za mwezi huu wa Ramadhani, jambo la kwanza ni kufunga kwenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tufunge. Kwa wale ambao wana uwezo wa kufunga na wafunge, hakika hii ni amri na ni lazima kwa waumini, kwa lazima kwa Waislamu wafunge kama watashuhudia mwezi huu. Subhanallah. Ndugu zangu Waislamu, katika kufunga kuna faida nyingi ambazo siwezi kuzielezea sasa kwa sababu ya time, lakini waulize wanasayansi na ulize tena wanasayansi wenyewe sio Waislamu, ni makafiri, watakwambia bwana, kufunga kuna faida kubwa. Subhanallah. Ndugu zangu Waislamu, jambo la pili ambalo tunaweza tukasema laweza likatufanya tupate fadhila za mwezi huu wa Ramadhan ni kuomba dua kwa wingi, kwani Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutoa amri ya kufunga, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya inayofuata, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Allahu akbar. Allah anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, pale mja wangu atakapokuuliza basi mwambie hakika mimi nipo karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'an, na ninajibu maombi ya muombaji. Subhanallah, pale anapoomba. Kwa ndugu zangu Waislamu, tuzidishe dua kwa wingi ndani ya mwezi huu. Hakika huu ni mwezi ambao ni bora ndani yake kufanya dua. Na Aisha radhiallahu anha alimuuliza Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nitakaposhuhudia Lailatul Qadr niseme nini? Rasul sallallahu alaihi wasallam akamjibu Aisha radhiallahu anha akamwambia, sema haya, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kwa hii ni dua ambayo utaiona watu wengi mwezi wa Ramadhani wanaipenda. Ya Allah, unaipenda kusamehe, ya Allah wewe uliye mwingi wa msamaha na unaipenda kusamehe, basi tusamehe. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna. Hii ni dua nyingi.
Mara nyingi utaisikia sana hii dua watu wakiisema katika misikiti sana, utaisikia hasa ndani ya mwezi wa Ramadhan. Na hii hadithi ilipokelewa na Aisha radhiallahu anha. Na jambo la tatu ambalo naweza kusema ndani ya mwezi huu wa Ramadhan ni kusoma Qur'an. Ndugu zangu Waislamu, huu ni mwezi ambao Qur'an imeshuka. Na Rasul sallam kama mwanzo nilivyoelezea alikuwa akirudia Qur'an yote nzima pamoja na Jibril ndani ya huu mwezi wa Ramadhan. Kwa hiyo hatuna budi sisi kuisoma Qur'an ndani ya mwezi huu wa Ramadhan. Qur'an tunatakiwa tuisome ndani ya huu mwezi wa Ramadhan ili tupate fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala, japo Qur'an hata baada ya mwezi wa Ramadhan tuweza tukaisoma. Ndugu zangu Waislamu, utaona watu wengi mwezi huu wa Ramadhan wanaisoma Qur'an na baada ya mwezi wa Ramadhan huitupa Qur'an ama huiweka katika makabati yao na kuisahau, hupata vumbi kabisa, hutolewa mpaka Ramadhani ijayo. Subhanallah. Na wapo watu ambao Mungu wao ni Ramadhan, yani kiingia Ramadhani wao ndio ibada sasa, na baada ya Ramadhan basi tena Mungu hayupo, hawasali, hawasomi Qur'an wala hawafanyi mambo mema. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe miongoni mwa watu hao. Ndugu zangu Islam, Qur'an ina umuhimu wake. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema, man qaraa harfan min kitabillah falahu bihi hasana, mtu yote atakayesoma herufi moja katika Qur'an, katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hakika kwake kuna hasana, kuna jambo jema kwake. Subhanallah. Na Rasul sallam akaendelea kusema, siseme kwamba alif lam mim ni herufi moja, bali alif ni harf, lam ni harf na mim ni harf. Subhanallah. Kwa hiyo ndugu zangu Islam, tusome Qur'an kwa wingi. Kwa wale ambao wanaweza kuimaliza Qur'an ndani ya mwezi huu wa Ramadhan na waimalize, na wale ambao hawana uwezo basi waendelee kusoma sura ambazo wanaweza kusoma, waweze wazirudie, wasichoke, wasome na wasome. Hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala huwapa baraka zao na huwapa thawabu zake ndani ya huu mwezi wa Ramadhan. Jambo la tatu ambalo la nne ambalo naweza kuzungumzia ili tuweze kupata fadhila za mwezi huu wa Ramadhani, ndugu zangu Waislamu, ni kusali sala ya tarawih. Ndugu zangu Waislamu, hii ni sunna ambayo Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kusali tarawih, ndugu zangu Waislamu, ni sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisali aliyekuwa akiwa msikitini, na mara nyingi alisali aliyekuwa akiwa ndani. Na Umar bin Khattab radhiallahu anhu ulipofika wakati wake, akaona watu wengi wanasali katika msikiti, kila mtu anasali peke yake, wanajumuika, lakini kila mtu anasali peke yake, na akaona ni bora akaifanya kuwa jamaa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kusali msikitini ama kusali nyumbani pote ni sawa, na tusali sala hii ya tarawih. Hakika Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mtu yote ambaye atasimama akasali tarawih, subhanallah, akasimama ndani ya usiku wa mwezi wa Ramadhan akasali hii tarawih, subhanallah, kwa imani na kwa matumaini, basi Allah atamsamehe madhambi yake. His four sin dhambi zake za nyuma Allah atazisamehe. Ghafira lahu ma taqaddama min dhanbi, na Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe madhambi yake yaliyopita kwa kusali hii sala ya tarawih. Ndugu zangu Waislamu, tukisali sala ya tarawih tusitafute misikiti ile ambayo inasoma Qur'an kwa haraka haraka. Heshima ya Qur'an haipo. Kitu ambacho unachokisikia wewe ni ile waladhdallin bas, aya zingine hata uzisikii. Watu wengi leo subhanallah twapenda ile misikiti ambayo inasalisha haraka haraka ama inasalisha sura fupi fupi, japo si vibaya kusali hata kwa sura fupi, lakini jaribu kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa imani na kwa ihtisab, subhanallah, ili upate fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya huu mwezi wa Ramadhan. Kitu kingine napenda kuzungumzia ndugu zangu ni kuliangalia jambo la suhur. Waswahili tunaita daku, subhanallah. Ndugu zangu Waislamu, daku ni kitu ambacho wengi wanakula ili waweze kufunga. Wengi hawawezi yani kufunga bila kula daku. Mtu anaweza akakupa sababu, bwana, jana sijala daku, ndio maana leo sijafunga. Subhanallah. Mimi nakumbuka wakati ninasoma shule moja ya boarding, Tulikuwa tukijipikia wenyewe sisi wanafunzi, na ikifika time ya daku basi ukiwaamsha wale watu kusoma usiku, maanake ilikuwa mitihani ikiwa karibu tunaamshana kusoma usiku, lakini ukiwaamsha wale watu walikuwa hawataki kuamka kusoma. Lakini wewe ukitaka uamshe kiurahisi zaidi, waambie tu bwana daku, subhanallah, utaona watu wote kutoka kitandani kama umewamwagia maji, subhanallah. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, suhuri ni jambo moja la muhimu. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema tasaharu fa inna fi suhur baraka. Subhanallah. Tasaharu fa inna fi suhur baraka. Fanyeni daku, kuleni daku, hakika kula daku kuna baraka ndani yake. Na maulama wengi wanashauri wakati ule ambao unakula daku, omba dua yako pale, hakika Allah subhanahu wa ta'ala huipokea dua. Subhanallah. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, japo maji, amka hata usiku kunywa maji tu kama daku, ili upate baraka ile daku yako. Subhanallah. Tusizembee ile jambo la daku, hakika ni jambo ambalo la bure kabisa kujipatia fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Na napenda kuzungumzia jambo lingine la sita. Allah katika Qur'an, hili ni ikhtilafu ya watu wengi na watu wengi wanaamini imani ambayo ni potofu, subhanallah. Napenda kuelezea kwamba ndani ya mwezi huu wa Ramadhani Allah subhanahu wa ta'ala amehalalisha kwa wale ambao wameolewa na wale ambao wameoa, amehalalisha jambo la ndoa baada ya kufuturu ama baada ya kumaliza funga yenu ile maghrib. Subhanallah. Watu wengi wanaona kwamba ni jambo ambalo wengi hawajui Qur'an, subhanallah, wanaona ni jambo la kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala kufanya kitendo hichi cha ndoa ndani ya mwezi wa Ramadhani. La na la, ndugu zangu Waislamu, inaruhusiwa kuingilia wake zenu baada ya kufuturu, subhanallah. Na jambo moja ambalo napenda kuwashauri ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ameelezea katika Qur'an kuhusu kuingiliana baina ya mke na mume. Jambo la kwanza baada ya mtu baada jambo la kwanza kabla hata hajataja kula. Subhanallah. Allah anasema katika Qur'an, baada audhu billahi minash shaitani rrajim, uhilla lakum al-lailata as-siyami ar-rafatha ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Allahu akbar. Uhilla lakum lailata as-siyami ar-rafath ila nisaikum. Subhanallah. Amewahalalisheni Allah subhanahu wa ta'ala kuingiliana baina yenu ndani ya huu mwezi wa Ramadhan. Subhanallah. Mmehalalishiwa usiku wa saumu kuingiliana na wake zenu. Uhilla lakum lailata siyam rafathu ila nisaikum. Kwa ndugu zangu Waislamu, hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, hakika wao ni mavazi yenu na nyinyi ni mavazi kwao. Subhanallah. Kwa hiyo ukiangalia Allah subhanahu wa ta'ala anasema waingilieni wake zenu mwezi wa Ramadhan baada ya kufuturu mpaka ile usiku unakaribia kuisha, sasa inaingia alfajiri tena, ndo mwachane na mambo ya kula daku, mwachane na mambo hayo ya kuingiliana kwa wake zenu. Hakika saumu inaanza muda si mrefu. Subhanallah. Kwa ndugu zangu Waislamu, Allah amelitaja jambo hili kwanza kabla hata hajataja kula. Manake mbeleni Allah anasema wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswad min alfajr. Subhanallah. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala amesema wakulu washrabu baada ya kutaja jambo la kuingiliana na wake zenu. Subhanallah. Kwa hiyo lina jambo muhimu na Allah subhanahu wa ta'ala ana hikma yake kusema hili. Watu wengi wanashindwa kujizuia, ndugu zangu Waislamu, na mwezi wa Ramadhani mmeruhusiwa kuingilia wake zenu. Ingilieni wake zenu pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala amewaruhusu. Na jambo lingine ambalo napenda kuelezea ndani ya mwezi huu wa Ramadhan ni jambo la watu wengi, subhanallah, wana fikiria tofauti kuhusu mwezi wa Ramadhan. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema katika moja ya hadith, idha jaa Ramadhan futihat abwabul janna. Idha jaa Ramadhan futihat abwabul janna, ikiingia ama ikija Ramadhan milango ya pepo yafunguliwa. Wa ghulqat abwabu nar, na milango ya jahannam wa milango ya moto inafungwa. Wasufidat shayatin, na mashetani yanafungwa. Sasa ndugu zangu Waislamu, watu wengi wanapenda kusema ama wanapenda kuuliza, yani kwa nini watu bado wanafanya maasi mwezi wa Ramadhani?
Kama mashetani yamefungwa. Ndugu zangu Waislamu, ukiangalia maulamaa wengi wanajibu, na naweza kusema jibu langu ambalo ni fupi kabisa kiakili, yani logically fikiria, kweli mashetani yamefungwa, na hili tunaamini sisi, sadaka Rasulu sallallahu alaihi wasallam, tunaamini hili sisi. Sasa napenda kukupa logic kiakili. Leo umemweka simba katika fensi na umemfunga. Wewe ukiwa nje ya fensi ama ukiwa nje ya gate ambalo umemfunga yule simba, unakuwa safe, yani unakuwa na amani kwa sababu huogopi simba anaweza akakuuma, sio? Sasa fikiria wewe umeingia ndani ya ile fensi na umefika yule urefu wa kamba wa simba, yani ule urefu ile kamba ya simba aliyofungwa ama mnyororo simba aliyofungwa inakufikia wewe. Niambie, simba atakuacha? Subhanallah. Kwa ndugu zangu Waislamu, mwezi huu wa Ramadhan umeletwa ili sisi tupate kuwa wacha Mungu, tujiepushe na kwenda yale sehemu ambazo watu wanafanya maasi. Leo watu wataenda baa, wewe mwenyewe umejipeleka baa, alafu baadaye unafanya madhambi unasema shetani amefungwa. La, umemsogelea simba na hakika utafanya maasi ukienda katika mazingira ya maasi. Subhanallah. Kwa ndugu zangu Waislamu, haya ni machache ambayo nilikuwa napenda kuelezea kuhusu fadhila za mwezi wa Ramadhan. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.